Nataka kumzungukia kama mfanya kwa Saido vile aende Geita si na Mungu afu mumchukue.
Alafu kwa nyuma yao kule Feisal au vipi?
Pesa hawamtaki.
Ah, utajua mimi nimesema tu.
Mzee Mpili kasema hataki kumuona.
So mimi nasemea kwenye kikosi chetu.
Kikosi chenu kumbe cha Feisal mwakani.
Mimi nasema kikosi chetu cha Simba.
Mayele Feisal. Mwamba Lusaka Saido.
Shikamoo Mo.
Kwa Feisal kwa anaenda wapi?
Shikamoo Mo Dewji.
Kwa Mo kashaanza fikira za chini.
Mimi sijui, mimi nimesema tu. Kwa mfano na Feisal akikaa nyuma yao pale itakuwaje?
Feisal ana kitambi.
Mwanangu kwani
anakula ugali na sukari?
Ndo atajua siku ndo tutajua kama ugali na sukari unalika au uliki. Wewe subiri.
Mayele kweli Mayele.
Feisal na Mayele.
Mbona unapenda kuwatingisha tingisha jamani?
Mwanangu bwana kama unaumia. Wewe ngambia tu kitu kimoja. Ya, Mo kasema Mayele. Mimi nimesema bosi Mayele sawa akiwepo pale mbele lakini nyuma yao pale akae na Feisal unaonaje? Hivyo tu nimesema.
Mnapenda kuwafatafata kwa Morrison mmewafatafata. Sasa hivi mnawafuata tena.
Kwani Feisal anacheza timu gani sasa hivi?
Mchezaji wa Yanga.
Kwani anacheza Yanga?
Ana mkataba na Yanga.
Sisi hataki kucheza Yanga.
Na Yanga pia wasitaki kumwachia.
Waendelee kumng'ang'ania, watamwachia tu mwisho wa siku. Unafikiri watamng'ang'ania mpaka lini?
2024.
Hawawezi.
Si bado mchezaji wao.
Off. Kwani kasi haipo? Twenda hadi kasi.
Kasi sana anaendaje wakati huko bado ana mkataba?
Ataenda.
Anaambia ende kambini hataki.
Sasa akafanya nini?
Sasa akatumikia mkataba.
Ile akale ugali na sukari.
Ugali na sukari wapi? Mzee Mpili jana akatuambia kwamba Feisal ana nyumba 4 na magari mawili.
Feisal alikuwa anakula ugali na sukari Yanga. Sasa akafanya nini? Hivi kuna mtu anataka shida?
Angepiga mashuti yale. Shuti ile alopiga Mwanza ile anakutoeni ile kweli ugali na sukari ndio anafanya mambo yale.
Nakwambia hivi. Sasa pale ndo alikuwa anakula ugali na sukari. Jespo akija huku ambako atakuwa anakula vitu vizuri unafikiri atafanya vitu gani?
Sasa aenda kumtoa nani?
Acha. Wewe subiri, utaona.
Au achukua nafasi ya Sawadogo.
Si mchezaji wa ndani wewe.
Nafasi ya Sawadogo.
Si mchezaji wa ndani, mchezaji wa ndani hana guarantee.
Lakini Sawadogo yupo.
Sawadogo bado yupo. Si mchezaji wa Simba.
Lakini wanasema mmepigwa.
Wanaosema wanajua kwa nini wanasema. Kwangu mimi siwezi kuzungumzia sana kuhusu Sawadogo kwa sababu ni mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu. Lakini umeona alipokuja alicheza mechi kadhaa, mnamuona the way anavyocheza, ni mchezaji ambaye ana kitu ndani yake. Lakini kutokucheza ile match fitness hakuwa nayo. Lakini je, akiwa na match fitness nafikiri atafanya vitu gani? Kipindi Kanuti anakuja tulisema hivyo hivyo. Watu walisema tumepigwa, mmepigwa Kanuti sio. Lakini sasa hivi Kanuti ndo kila tunamwabudu tena sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mpira bwana, mtu anaweza akaja leo mpira usimkubali akaa hivi kutokana na mazingira, mambo mengi. Mazingira hajacheza muda mrefu na nini, mpira unaweza kumkataa. Lakini akikaa sawa ndio mwisho wa siku tunamshangilia kila siku.
Bana Kongo kule wapo wananchi wanaenda kutafuta nazo alama tatu kwenye ardhi ya Kongo. Wameondoka, umeona kwanza nyumi lao?
Ila Yanga bwana, Yanga bado sana ise. Mwanangu wakaona Simba wametoa basi mara ngapi hapa imepeleka mashabiki zake na wenyewe wakaamua kuiga. Sio jambo baya, ni jambo jema. Jana safari ilipangwa waondoke saa 6. Wanaondoka na basi la klabu. Saa 6 safari hakuna, saa 7 safari hakuna, saa 8, saa 9 mpaka saa 12 wameletewa basi lingine, sio limeandikwa sio nini, sitaki kutangaza biashara za watu. Wakaletewa basi lingine wakaondoka. Hakuna shabiki ambaye anaweza kuchanga 700,000 akasafiri. Si tunajua wameendaje, tunajua ila tuzungumze kwa sababu ni jambo la heri, na pia tunashukuru kwamba sisi ndio waanzilishi na wao wanaiga. Tunashukuru sana. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa na hawa mashabiki na kuwasupport. Waliwatelekeza jana kwa masaa yote. Wakawaacha pale, wakawa wanalalamika wenyewe, wanalalamika. Sema
Umeona?
Hivi mwanangu unaniona mimi mtu mdogo sana sasa hivi. Shauri yako. Sema tu niliogopa kuachia clip nayo.
Lakini nyinyi
Walikuwa wanalalamika sana pale, wameacha Wametelekeza na manini 700,000.
mlienda Kongo bei gani? Kongo nyinyi mlienda na Nyinyi mlienda na bei
Tunajua hawajatoa 700,000. Sisi tunajua kwamba wamechangiwa kila kitu, mule gari limejazwa mafuta, kila kitu kimewekwa kwenye ile gari tunajua. Lakini tunawaombea heri, tunawaombea heri wafike salama wakaisupport timu yao. Hicho ndio kitu kikubwa, lakini hivi vitu vidogo vidogo wanavyofanya hivi vya kuwafanyia mashabiki zao sio vitu vizuri bwana. Safari sasa wewe safari ya Simba Ikishapangwa muda la kuacha.
Ya kwenda wapi sasa? Kongo hiyo.
Iwe wapi iwe wapi nje.
Si ndio Kongo mlienda kucheza na FC Vita?
Tumeenda Malawi. Kwa msimu nasemea tu kwa msimu huu.
Tuseme ile ya safari ya Kongo ile, nyie mlitumia bei gani?
Mimi sitaki kusema safari ya Kongo, mimi sijaenda, nasema ambazo nimeenda.
Si umesikia 700,000 kule 700,000, nyinyi mlienda kucheza na Vita?
Nisikilize basi. Huko kwa vita mimi sisemei za vita sijui nani mashabiki ya sidhani kama watu walienda kwa nani. Nakumbuka ya Zambia watu ndo walienda, hiyo nakumbuka. Malawi tumeenda na Uganda. Si ndio? Nauli inapangwa, kila shabiki anatoa, hakuna mtu anayemchangia shabiki. Alafu unajua wako wangapi mule? Hata 20 hawafiki kwa ile basi. Alafu nimeona
Walitoa 700,000.
watu wengine ni maarufu maarufu, wale mashabiki wenzangu. Mbona sijawaona kina Jimmy Kindoki, sijawaona kina Sekeli. Jamani, hawa ndugu zangu, Daudi Yanga sijamuona, Frank Yanga sijawaona.
Lakini Godi Yanga yupo. Godi Yanga umemuona.
Hawa mashabiki wako wapi? Mbona hatuwaoni wanasafiri? Au ndo
Lakini wengine uliwaona.
Nimemuona, mimi sijaona mashabiki, hamna ninaowajua, ninaoona. Nimewaona tu watu wengine, wengine ambao siwajui, lakini hao mashabiki ambao tunawajua sijaona wakienda, ila wanaenda huko wakasapoti timu yao, ni vizuri wanavyoenda, lakini hivi vitu vidogo vidogo wasivirudie kuvifanya. Sisi bana Simba, safari ikiwa ni saa 11 alfajiri, muda huo huo gari linakuacha na wala alikuulizi. Ukiachwa ndo umeachwa. Lakini wao wamepanga safari saa 6, mwanangu amewaburuza watu pale, wamekaa we. Wasishangaa wakafika Kongo mechi inaisha. Yaani wanafika mechi inaisha.
Lakini wa Kongo atakuwa tayari wame.
Maana magari yote yanayochukua mabovu. Lela kwa haliwezi kufika mbali. Ili lingine la lenyewe sio zima. Sasa hivi wapo Tunduma.
Lakini si kibosi. Kibosi sasa hivi wameondoka 700,000.
700,000 ya nani? Ya GSM.
Ya shangwe, shangwe silinamia Kongo.
Waende Kongo pia kwamba sio kwamba wao waende na shangwe lipi?
Na shangwe lao.
Maana nimeona mashabiki walioenda ni wachache. Hakuna hata amsha amsha. Mimi si naona mitandaoni jamani. Hakuna hata amsha amsha. Wako wachache wameenda kule. Sasa show off, unajua wanafanya mashindano. Yaani wanataka kushinda. Unajua sisi tunavyoenda tunaenda na kigoma chetu. Tukifika kule tunaamsha mwanzo mwisho. Umeelewa? Na hakuna ni cha nani wala nani. Yaani amsha amsha mwanzo mwisho. Sasa wao wameenda wale mabosi bosi rafiki yangu wengine hata uwanjani mara zingine hata tuwaoni.
Wewe unataka mashabiki tu.
Nitamani nimuone Frank Yanga jamani, nimuone Daudi, nimuone Sekeli, nimuone Jimmy Kindoki, nimuone wale mashabiki wao maarufu, mbona hawapo? Nini?
Labda unaondoka na ndege.
Labda
Lakini tajiri umemuona kaenda kule.
tajiri.
Si GSM.
Sasa sisi anaenda kwa ndege jamani, mimi tunaongelea basi bwana.
Sasa anaenda kusupport timu yake, wanaingia robo finali kwa kishindo.
Robo finali sio ameshaingia au anaingia tena?
Kwa kishindo.
Wasidhani kama itakuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi.
Wanasema wanaenda wewe, wanasema wewe utapigwa nje ndani. Kushapigwa hapa ndani bado nje.
Unajua tatizo letu bwana, unajua tatizo lao wale jamaa hawakubaliki ukweli.
Na wao
Lakini sisi wengine sisi tunakubali. Tunakubali kwamba Raja ni timu kubwa. Si nimesema kwamba Raja wana quality kubwa. Tunakubali. Wametufunga kwa Mkapa tukakubali. Tukasema Raja ni timu ya namna gani, si ndio? Lakini wao
Mazembe sikaisha.
kaisha, ndio maana wamekutana na kundi jepesi. Kwani hivi kundi lao lile
Alafu wametutuma tuambie kwamba ile wanaoshiriki wao inaitwa Shirikisho Afrika. Sio hilo jina ambalo nyinyi mnaloita. Ile inaitwa shiriki. CAF wana mashindano mawili, klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika.
Ile inaitwa kombe la losers. Si ndio hivyo? Ile loser, yani ile ni walofeli.
Hilo jina jingine.
Kwani si walikuwepo na sisi wakubwa. Kwa wote. Walivyofeli wakapelekwa kule. Si ni losers?
Lakini inaitwa shirikisho barani Afrika.
Sisi tunawaambia inaitwa ile ni kombe la losers. Wasidhani kwamba wamefaulu sana, wangekuwa wanaweza sana basi wangekuwepo huku Champions League kwa wakubwa, kwa sababu sisi ndo magiant. Magiant kwenye nchi zetu. Simba giant Tanzania, umenielewa? Mamelodi Afrika Kusini, Wydad Morocco, yani wale wakubwa kwenye nchi zao. Sasa na wao
Ndio maana wanakuambia ukutane na wale wakubwa, Mamelodi au Wydad.
ndio tunawataka sisi, hao ndio tunawataka sisi.
Wydad.
Tunamtaka Wydad, tunamtaka Mamelodi, tunamtaka nani? Yani hao sisi ndio tunawataka, hao wakubwa. Sisi ndio tunataka tukutane nao. Kwa sababu sisi tunajua kwa nini tunataka kukutana na timu kubwa. Tuna malengo nao. Huyo Wydad tukimkosa Tukimkosa hapa tunaweza kukutana naye kwenye Super Cup. Hivyo Mamelodi hivyo hivyo, Ahly hivyo hivyo, sijui nani hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna hofu. Sisi hawa wakubwa tunawataka kwa sababu sisi kwetu wale ni darasa. Sisi tunawachukulia kama darasa la sisi kuvuka kwenda huko juu, tuwe wakubwa. Kwa hiyo sisi hatufanyi mashindano eti tunaenda sijui kufanya nini, eti kujitutumua. Ah ah. Sisi tunataka kujifunza, tunajifunza.
Na mwakani nao wapo Super Cup.
Sisi ndo tunaitaka sisi Super Cup timu nane rafiki yangu, afu Simba ipo hivi. Simba mnaizungumzia, yani mnaionaona tu eh?
Mwakani nao watu wapo majirani.
Nani?
Majirani.
Kwa kigezo kipi?
Si anachukua kombe la shirikisho.
Ah. Wanangu ndo mnalala afu mnaota hivyo kweli? Yo. Kama rais wachukue. Wao ni kama safari yao imefika.
Wanasema mna kuwatisha zile sura akizitizama.
Unajua safari yao kama iko mwishoni.
Unaona anafungwa na nani sasa?
Sisi tunakutana, tutakuta, ngoja tupangie timu za nini, za robo finali.
Jumatano hiyo inapangwa. Tarehe 5 kesho kutwa.
Wakishapanga baada ya hapo sasa ndio mwisho wao. Siwaoni wakiendelea safari ya mbele. Yaani wasogee kwenda nusu finali siwaoni. Unajua tatizo hawa jamaa zetu bwana wanajisahau kitu kimoja kwamba yaani kufika robo finali basi wao wanaona kama ndo kila kitu wamemaliza, yani wao ndo wameshakuwa wakubwa. Hapana. Kazi bado ni kubwa na kwenda robo finali wanaenda kutana na timu ambazo ni bora zaidi. Kwa hiyo bado kufika huko mbele ni so kazi nyepesi. Kwa hiyo na wao kutaka kushiriki hiyo Super Cup sijui mwakani sijui.